Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne, juma la pili la Kwaresma, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 na ya 16 hadi ya 20, na injili yetu itatoka Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Tusikilize injili. Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeye yote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika masomo yetu ya leo tutaongozwa na dhamira kuu kuwa watu wa kutenda mema na watu wa haki. Dhamira hii kuu tutakayoiona katika masomo yetu mawili ya leo ni dhamira iliyoshamiri katika masomo yote mawili, ikitutaka kuwa watu wa kutenda mema na watu wa haki, na ikiwa pia ni kipindi cha Kwaresma, dhima hii kuu inakuwa katika mihimili ile mitatu ya Kwaresma, yaani kusali, kutenda mema na kutoa sadaka kwa maskini. Katika somo la kwanza tunamwona Nabii Isaya akiwahubiria waamuzi wa Sodoma na watu wa Gomora, akiwataka watende haki, kwa kuwa katika kutenda haki ndiyo wanaweza kumtolea sadaka ya haki Mungu. Na hii inadhihirishwa katika kitabu hiko tunaposoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza ya 17 inayosema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Dhamira hii ndiyo pia inayodhihirishwa katika somo letu la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, ambayo imewatumia waandishi na Mafarisayo kama dhana kuu. Waandishi wakiwa ni Wayahudi ambao hawakuweka utengano wa madhehebu ya kidini katika jumuiya ya Wayahudi. Pia walitajwa pamoja na Mafarisayo kwa sababu ya kuwataja ni ari waliokuwa nayo katika kufuata Torati ya Musa na tamaduni mbalimbali za Kiyahudi. Utofauti wao ulionekana kwani waandishi walikuwa wasomi waliotabahari katika kufundisha, kutafsiri na kutenda kama wanasheria waliotambulika kwa jina la Rabi, yaani mwalimu. Mafarisayo ni jina linalomaanisha ya waliotengwa. Ni kundi la Wayahudi walioamua kuishi maisha matakatifu kwa kufuata kwa umakini Torati ya Musa na amri za Mungu, badala ya amri za Mungu zilizokuwa zimeandikwa. Walijishughulisha pia katika kufuata mila na desturi za wazee wao na sheria nyingine ili kuweka uzio katika amri za Mungu. Mafarisayo walijitofautisha katika kufuata matendo ya Injili kama vile kufunga, kusali, kutoa sadaka kwa maskini na zaka. Mafarisayo pia walionekana mara nyingi katika Injili wakibishana na Kristo katika masuala ya Sabato, ambapo Kristo aliwajibu kuwa Sabato iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato, kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 2 aya 27. Pia katika Injili tuliyosikia hivi punde tunamuona Yesu akiwa na mkutano na wanafunzi wake akiongea kuhusu matendo ya waandishi na Mafarisayo. Ni kutokana katika hili tunaweza kuhusianisha mada yetu ya leo ya kuwa watu wema na watu wa haki. Katika Injili tunaona waandishi na Mafarisayo wakiwa ni watu waliojiweka katika kundi la watu wanaotenda mema, lakini hawaishi wema wao katika matendo. Ndiyo maana Kristo ametualika tuwasikilize katika yote watakayotuambia na kuyatenda, lakini kwa mfano wa maisha yao msiyatende, maana wao hunena lakini hawatendi, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 2. Kwa hiyo ni budi kwetu sisi sote Kuwa watu wa matendo zaidi ya matendo, ambapo kwapo tunapata uhalisia wa maisha yetu. Pili, haki katika somo letu la Injili ya leo inaonekana katika kutenda mema, ndipo tunaweza kumpa kila mtu kilicho haki yake, na sio kama Mafarisayo ambao walikosa haki kwa kuwatwika watu mizigo ambayo wao wenyewe hawakuweza kuichukua kwa kidole chao, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya 4. Pia tunaalikwa kuwa watu wanyenyekevu, ambao katika unyenyekevu ndipo wema na haki unatendeka, na sio kama waandishi waliopenda heshima mbalimbali kama kusalimiwa masokoni na kukaa katika viti vya mbele, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 5. Kadhalika, dhamira hii kuu ya leo imeongelewa pia na Mtakatifu Agustino wa Hippo, akiongelea kama fadhila inayohusiana katika kumpa mtu kile anachostahili. Pia katika mafundisho ya masomo yetu ya leo tunaweza kuyahusianisha na maisha yetu ya sasa, maana kwamba mosi, yanatufundisha kuwa kama viongozi katika nyanja mbalimbali katika maisha, yaani nyanja ya kiuchumi, ya kiutamaduni na nyanja nyingine zozote, kuwa mfano bora katika matendo na kuepuka kuwa watu wa kutoa maagizo tu, ili litaleta haki na manufaa katika jamii tunamoishi. Pili, tunaaswa kuwa watu wa haki hasa kwa wale wenye mahitaji maalum kama yatima na wajane, kama ilivyodhihirishwa katika kitabu kile cha Nabii Isaya. Tatu, tusiwe watu wanaotumia nguvu nyingi ili watambulike katika nafasi zao katika jamii, bali tunaaswa kuwa watu wa matendo zaidi, maana katika matendo ndipo yanatudhihirisha jinsi tulivyo. Mwisho namalizia na maneno ya mwanateolojia Hans von Balthasar aliyesema jinsi tulivyo ni zawadi ya Mungu kwetu na jinsi tutakavyokuwa ni zawadi yetu kwa Mungu. Hivyo kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, ni budi kwetu sote kuwa watu wenye kutenda mema, kuwa watu wa haki, ili tuweze kuwa zawadi njema kwa Mungu kama alivyotupa zawadi ya kutuumba kwa sura na mfano wake, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyowaletea tafakari hii ni mimi Frate Kenneth Amani niliyetoka katika Jimbo Katoliki la Moshi, ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.